Anayo alama Mtume, anayo alama, anayo alama Mtume kati ya mabega alipozaliwa Mtume na mama yake. Humu ndo anaweza kumfahamu Ustadh Fadhil Nyumbani kwa mzee wangu pale kulianzishwa kikundi cha watu fulani hivi ambao wanatokea kaskazini milimani Ugweno. Kikundi ambacho kilikusanya watu mbalimbali kutoka Ugweno kule, lakini waliokutana jijini Dar es Salaam hapa. Wale watu walivyokusanyika wakaja kwa pamoja, wakawa na dhamira ya kuenzi na kuasisi mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kule nyumbani Ugweno, ambacho kilikuwa ni kikundi kama cha kaswida, kikiwa na dhamira ya kutoa burudani za kinyumbani katika shughuli za kinyumbani, lakini za Kiislamu, yani kaswida za kinyumbani. Mfano, unapokuwa na sherehe yako, kuna zile ladha ambazo ukizisikia kule kwenu kijijini, yaani unajihisi kwamba naye unafanya sherehe sasa katika hali fulani. Kwa hiyo kikundi kiliasisiwa kikaanza vile. Kipindi hicho mimi nilikuwa bado mdogo mdogo, ndio maana ndio kwa O level nasoma. Sasa wakati wenzangu wanafanya vile, wanaimbaimba kaswida katika madhi za Kigweno kule na nini, basi nikawa napenda kwa na mimi nikawa najiunga kwenye kikundi kile. Mimi kazi yangu kubwa, kwa sababu nilikuwa sija master zile kaswida za kule, ilikuwa kazi yangu mimi ni kusoma atwili zile. Tukienda kwenye shughuli wanaimba waimbaji wengine soma atwili, lakini nikawa na copy kwa watu wanaoimba zile kaswida, kwa sababu tayari madrasa nilikuwa na msingi. Nikawa na copy vile wanavyosoma, ambao wanasoma kaswida inakubalika. Basi hapo hapo kile anapofanya watu wakawa wanapenda, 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 wanakubali kile ambacho anachokifanya. Basi nikawa napigiwa simu sasa kutoka huku Dar, niende mkoani nikaimbe kaswida za Ugweno. Yaani watu wako Ugweno lakini wana sherehe yao, mtu mwingine ana sherehe yake Ugweno, anatoka hapa Dar anaenda kufanyia sherehe Ugweno. Lakini ile apate ladha nzuri, ananipigia simu, ananikodia gari au ananipa nauli au ananipakiza kwenye gari yake, ananipa pesa, naenda nafanya show kule, nikimaliza narudi Dar, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nikaanza kuona kumbe hichi ni kitu rasmi. Basi mwisho wa siku nikajikuta napenda kuimba, nikaingia kwenye nne. Kasida ya kwanza ni hiyo Amina Kalea, ndio nilianza kuimba mimi Amina Kalea, mbele nachanganya ana alama. Na kasida ya pili kufanya na nilivyozungumza ndio tulikuwa tunafanya studio hivyo. Kasida ya pili tukafanya Sema Wewe Muhammad, ambaye ameimba sister yangu anaitwa Ukhti Husna Masanza. Na kasida ya tatu ni Akhera, na ya nne ni kasida ambayo inaitwa Wasiwasi. Hizo ndo kasida ambazo nilifanya. Kwa hizo kasida tatu nilifanya, moja ifanya Husna dadangu. Kwa hiyo kwenye album hizo ndo kazi zimetoka. Ila bahati nzuri katika kasida zote hiyo Anayo Alama ilikubalika zaidi upande wa pwani huko. Lakini ile Wasiwasi zikakubalika zaidi upande wa kaskazini, kwa sababu Wasiwasi ndani yake ina mashairi ya harusi harusi yani. Nazungumzia kwa hiyo ikawa inatumika sana kwenye harusi za nyumbani za upande wa kaskazini kwa Ugweno, Milimani, Arusha huko. Yani ili uuze kazi yako umeweka kabisa target mimi nipate hela. Lakini sasa kadri tunavyopelekea watu ambao wanataka kununua zile kazi, kwanza ilikuwa ni vigumu sana watu kuelewa kitu ambacho wanachokifanya. Kwa sababu wakati tunafanya sisi tunafanya tofauti na watu waliozoea kaswida. Unajua kaswida wengine wamezoea si unaanza na ghunna, kuna nai, si kuna vitu gani. Sisi tulikuwa tunaanza moja kwa moja, ikianza yani kama gari umeshia kwenye gia yani. Moja kwa moja kitu kimeni. Sasa ikafika mahali mpaka watu wakawa wameelewa. Lakini sasa bado sokoni ilikuwa ni ngumu watu kufanyaje kutuelewa tunafanya nini au ni kitu gani. Lakini sisi tulichofocus wakati tunafanya ile, mimi sikumlenga yule mjuaji sana. Cha kwanza hicho. Sikumlenga yule ambaye anajua kwamba huyu anajua hapa ajemi, hapa sika, hapa rasti, hapa bayati, hapa nini. Mimi nikalenga nimfikishie mtu ambaye yeyote akisikia anaelewa na anafanya. Ndio cha kwanza kabisa wakati tunaandika zile kaswida mpaka tunafanya, tulikusudia watu hao. Lakini bado mimi kwa upande wa kaswida, hasa tukizungumzia quality, nilianza vizuri na naendelea vizuri. Kadri siku zinavyoenda mtu ana kwa sababu tulianzia Div, sasa hivi tuko HD. Kwa nafanya vitu HD na hakika product zangu picha yake quality nzuri sana. Though kuna vitu vichache vichache ambavyo vinatukwamisha katika kulifikia, kwa sababu unakuta unaandaa album lakini pia gharama kuinvest kwenye kaswida, unaanza kufikiria je, return yake itakuwaje? Naandaa kaswida video inanigharimu labda milioni 3 au 5, return yake itafika itarudi kwenye milioni 3 5, unajikuta unakata tamaa, unafanya simple, unafanya kawaida. Lakini Sasa hivi njia maisha yamebadilika. Nakwambia kadri siku zinavyoenda vitu vinabadilika. Sasa hivi kuna zamani tulikuwa tunategemea kuuza kuuza album kama album. Kikaswida bado tutaendelea kuuza album, ndio itatupa kiki, lakini sasa hivi kuna njia mbalimbali za kujipatia pesa na zina matokeo mazuri, matokeo chanya. Kwa mfano hizi YouTube channels unaweza uka-upload video yako YouTube na ukatengeneza viewers ikakulipa zaidi na zaidi kama watu wengi ambao wanatumia. Kwa hiyo mwaka huu kabla haujaisha, na video ambayo naiandaa ambayo itakuwa na gharama, yani ni gharama, yani not less than 2 or 3 million, sio chini ya gharama hizo ambazo naiandaa. Ni single, yani nyimbo moja kama moja, kasida moja ni single naiandaa na video yake itakuwa inagharimu kiasi hicho, na ndio itakuwa video ya kwanza kabisa best kuliko video zangu zote. Semi kwa mara nyingi mwanzo, ndio maana yani ni vitu vingi sana ambavyo vya kuongea katika hii industry. Mwanzo kabisa tulikariri kwamba unaweza ukatoa audio ukauza, ukishauza ukipata mapato unatengeneza video. Lakini kadri siku zinavyoenda alafu unahisi unabadilika. Awamu ya pili tukatoa audio, lakini tukaona audio hauwezi kumuuzia mtu na ukamshauri ushatoa video mwanzo. Kwa hiyo tulichokifanya tukatoa audio alafu tukaziachia. Yaani mnatumiana, mna share WhatsApp nini na sehemu nyingine zote. Mna share ili isambae, ikishaanza kusikika watu wakiipokea ile audio, ukija kufanya video ina boost ile audio, kitu kinakuwa kinapendwa. Lakini kumbe sasa hivi pia audio ni biashara. Sasa hivi kwa mfano kama mimi niko kwenye mtandao wa Boomplay. Sawa eh? Kumbe audio yenyewe naweza nikapeleka kwenye mtandao kanilipa. Kwa hiyo kikubwa tu ni vyote vinalipa, video inalipa zaidi. Lakini audio pia ukiwa serious inaweza nimeziona changamoto na kwangu zikawa ni fursa. Kwa hiyo tegemea zaidi ya miaka 10 ambayo umenifahamu katika maisha haya ya kaswida. Yaani tegemea vitu tofauti sana, kwa sababu sasa hivi zile nyizibe, zile njia ambazo zilikuwa ngumu ngumu tayari tumeshapata wepesi, tatoboa. Kwa hiyo tegemea vitu vizuri, kuanzia audio nzuri, video nzuri, lakini mwisho wa siku kazi nzuri. Sasa hii kaswida mpya itaanza kusikika, audio itasikika kupitia Boomplay. Unaandika tu Ustadh Fadhil Masanza kwenye Boomplay pale, ukisha download kwenye application yako utaipata kaswida mpya. Lakini kwenye YouTube andika Ustadh Masanza, hiyo ndo channel yangu na kaswida zangu zitapatikana. Video kwa mara ya kwanza itaanzia hapo, alafu ndo wengine kama Thamarat TV pia nitawaruhusu kuupload video yangu kwenye channel yao. Kwa andika Ustadh Masanza, lakini usisahau kusubscribe sababu utakuwa unanipa support kubwa sana. Lakini pia kupitia Facebook andika MC Masanza, kupitia Instagram pia andika MC Masanza, utanipata. Karibu sana.